Unaona Unaelewa?
Ah.
Amenikatalia. Umeelewa vizuri? Leo pia nimeenda kanikatalia, ameniambia mke wangu yuko ndani amepumzika.
Mm.
Kwa hiyo hatakiwi kuamshwa, mjamzito akishalala anatakiwa amke mwenyewe.
Mm.
Ushaelewa? Lakini mbona mimi kama sielewi, nahisi kama kuna kitu. Unaelewa?
Mm.
Na wewe sasa ndo akili yako ndio inawezekana, kwa sababu hata mimi asubuhi wakati natoka nilimuita sister, lakini kulikuwa na ukimya. Bi mkubwa ndo akanijibu, akaniambia bwana mwache amelala, hataki kuamshwa.
Mm.
Kwa hiyo mimi nikafanya nini? Nikaondoka zangu. Sasa hivi unavyoniambia, nahisi kutakuwa kuna kitu. Tuanzie tuone.
Twende. Ndipo sasa sisi inaanza tukiwa tunakuja.
Kwa ndo nakuja nyumbani. Kuja nyumbani mnakuta mlango umekaa. Bi mkubwa, sister kimya. Unafungua kwa sababu nyumbani unajua jinsi ya kufungua mlango, si nini zote zile unazijua.
Mm.
Umeelewa?
Hiyo antena itaanguka. Nani profesa?
Unazingua ujue.
Saidia ile antena ikae sawa pale, naona kama inaanguka.
Fungua mlango. Fungua mlango unaingia ndani unaita sister.
Mm.
Bi mkubwa. Sister kimya. Ndio. Yaani unaonekana yani yeye nje huku sisi tunamuonyesha wa nje.
Mm.
Kwa ndani sisi tutakuwa tunashumu kwamba wewe utakuwa umeingia chumba hiki, chumba hiki, chumba hiki.
Mm.
Kwa hiyo ukitoka unatoka na simu. Oya. Mimi nimeingia ndani nimeita kimya.
Mm.
Nimeingia kwa sister hamna mtu. Nimeingia si chumba gani hamna mtu. Nimeingia hadi kwa bi mkubwa. Hakuna mtu. Lakini kwa sister nimekuta simu yake hii hapa, lakini inaonekana hii simu imezima chaji.
Mm. Mm.
Imezima chaji. Kwa hiyo tunafanyaje? Anambia sikia, mimi sasa hivi kuna sehemu nilikuwa naenda. Ngoja mimi niende kwenye mitikasi na wewe fanya mitikasi yako. Baadaye mimi nitakutafuta ili tuone tunafanyaje kuhusiana na hili swala.
Mm. Sawa, hapo nimeelewa.
Ushaelewa? Unatoka papo. Hapo kila mmoja anakata kona yake.
Sawa. Mimi nitarudi na huko.